Lile jengo la nini?
Au nyumba ya mtu. Hapa yetu sisi ni hapa.
Oh. Sasa pale fundi taka mafundi.
Ha? Fundi kuna nyumba kule.
Okay.
Tutazunguka nayo.
Ah.
Hata ukirudi mimi nitaenda nao kwa fundi. Haina shida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Roka, na tumerudi hapa Roka mahali gani? Kwenye comment wauliza mahali gani?
Hapa ni Roka wapi Kilodi.
Kilo
Roka Kilodi B.
DB. Wabadi, tuko Roka Kilo DB katika eneo la Kilifi, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuambia kwamba alhamdulillah, kuanzia tuwatangazie na kuambia kwamba tunataka kujenga msikiti hapa pamoja na madrasa, na alhamdulillah tulipotangaza hilo tulitumiwa shilingi 100,000 na mfadhili ambaye hataki kutajwa jina lake, na pia kuna mandugu zetu wengine nao wakatutumia shilingi 50,000 ambao hizi nimekuja nazo leo, na mwingine Fatma Ibrahim kutoka Toronto akatutumia shilingi 40,000 ambapo kwa jumla hizo zitakuwa ni shilingi 190,000. Pesa hizi tunatarajia kuwa ndio pesa ambazo tutaanza nazo msingi wa msikiti hapa. Lakini kabla ya kuanza msingi, tumeafikiana hapa ya kwamba itakuwa ni vyema jambo la kwanza tuchimbe kisima hapa ili tuweze kupunguza gharama ya kuleta maji hapa kwa ajili ya ujenzi. Na kisima hiki hakitokuwa tu ni chenye kusaidia kwa upande wa ujenzi, bali pia baada ya msikiti kukamilika, kisima hiko kitakuwa kikitumika katika watu kutawadhia wale wanaoingia msikitini, na hata jamii ya maeneo kama haya watakuwa wakitumia maji kupitia kisima kama hiko. Kwa hivyo tutafurahika iwapo tutapata mfadhili aweze kutuchimbia hiko kisima, na hiyo ni sababu ya sisi kuanzisha jengo letu kama hili. Kwa yote yule ambaye ataka kuchangia ili aweze kupata fadhila na ubora wa msikiti ule ambao tutaujenga hapa ambao ni Masjid Ibrahim, basi tutaweka namba za kuchangia ambao ni paybill hapo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunashukuru tena kutembelewa tena na ustadhi mara pili kuhusu mambo ya msikiti. Alhamdulillah, tunashukuru tumepata kama hivyo alivyosema ufadhili, lakini bado pia hatujakamilika, lakini tumeamua tuanze hivyo hivyo polepole, na kikubwa zaidi kama alivyosema ni kuhusu kisima. Kisima maanake ndio kitatuchelewesha kidogo, lakini inshallah hivyo hivyo tutaanza polepole kiasi cha kusubiri ufadhili wa kisima. Kwa hivyo tunaombeni Waislamu wenzetu popote mlipo, kila mwenye kuchangia inshallah jaza yake kwa Allah. Na tulifanya hivi hili si kwa sababu yetu sisi, tunalifanya hili kwa sababu ya kizazi kinachokuja. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Nitakupa kitabu maalum mambo yako fuatilia. Mfumo ni huu. Basi tushamaliza tabani tabani.
Inshallah. Haina shida. Tawasiliana.
Inshallah. Faizi utaturegesha. Utaturegesha, mimi sijui barabara. Hata lunch hatujala, chai pia hatukunywa. Wallahi leo kama ningelondoka pale.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.